Mpaka muda huu hela ya mkononi tunayo shilingi milioni 3. Na nishukuru sana mwenzetu mmoja kutoka HAROUB TV, ndio alikuwa pia anapokea michango ya wenzetu, na mpaka muda huu kutoka kwenye HAROUB TV kule wamenikabidhi milioni 2. Kwa hiyo na sisi na ile milioni 1 ya watu wengine pamoja na ile milioni 1 nyingine, ndio moja tumekata tiketi isiyopungua shilingi 700,000 tiketi ya ndege. Kwa hii ni tiketi ya ndege ambayo tumeikata, tiketi ya ndege ya ATC ambayo tumekata tiketi hizi kwa watu watatu. Manake wewe, mtoto wetu huyu amekatiwa kwa 200,000 na pamoja na katoto ketu kadogo shilingi 30,000 kwa sababu ni 10% ya pesa ya mtu mzima. Kwa hizi ni tiketi za watu watatu. Mmoja anaitwa Kambilinia, ndo wewe, si ndio? Mwingine anaitwa Boniface, ndo huyu na mwingine anaitwa Christopher, ndo yule. Kwa hiyo hizi ni tiketi tatu ambazo ninakukabidhi, utasafiri nazo. Kwa hiyo hizi nitamkabidhi mkurugenzi, ambapo yeye mtakuwa naye pale airport ili akusaidie namna ya kuingia kwenye ndege na kila kitu. Na kule Dar es Salaam kuna watu watakupokea, tumeweka standby. Kwa hiyo hapa tutakukabidhi shilingi milioni 3. Tutakukabidhi shilingi milioni 3. Naomba milioni 1 kwenye begi.
We Mungu, Mungu wangu mimi.
Unafanyaje? Hizi ni milioni 3 Sawa jamani, ndugu zangu, hizi ni milioni 3. Tutamkabidhi huyu mama, lakini
Nashukuru akina baba, mbarikiwe, Mungu abariki mwa.
manake ni kwamba kuna hizi milioni 3 sawa sawa Lakini pia kuna 255,000 anazo yeye kwenye simu, lakini pia tumemkatia tiketi ya basi kijana ambaye ataondoka naye 100,000 tumemkabidhi, ni nje na hii. Lakini pia katika hizi milioni 3 ni nje na pesa tuliyokata nini? Tuliyokata tiketi ya ndege ambayo ni kama shilingi 709,000. 709,000 ambazo tumekata tiketi. Lakini pia tulimpa 20,000 ili afungulie akaunti. Kwa hizo ni nje. Kwa nitumie nafasi hii kuwashukuru sana, hasa hasa pia waandishi wa habari ambao pia mmeweza kulipaza sauti ili wenzetu wengi katika nchi waweze kuchangia na ili mtoto wetu huyu aweze kwenda pale hospitali. Kwa naomba nikukabidhi, lakini wakati huo nikihamasisha kwamba tuangalie namna ya hizi fedha chache zikakae kwenye akaunti, alafu chache uweze kusafiri nazo.
Nashukuru babangu, ubarikiwe baba.
Asante sana.
Nashukuru babangu mimi baba.
Hizi hapa. Asante sana. Tulia tu, tulia, tulia, tulia.
Asante baba.
Hizi hapa.
Nashukuru, ubarikiwe. Nakushukuru babangu.
Asante sana.
Nashukuru baba.
Kwa kweli na mimi napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote kwa kuonyesha upendo ambao umewezesha safari hii ya huyu mtoto wetu, na hii ndo falsafa ambayo amekuwa akiimba na kuisisitiza Mheshimiwa Magufuli kwamba Watanzania wote tuishi vizuri, tuishi kwa mapenzi, tupendane, tusaidiane. Huyu mtoto ana haki ya kuishi maisha mazuri kwa afya nzuri kabisa, asome vizuri. Hawa ndio mawaziri wetu, ndio marais wetu wa kesho. Kwa hiyo Watanzania kwa kweli tupendane, tusaidiane pale inapobidi, na katika mazingira kama haya, ndugu yako wa kweli ndipo unapomjua. Undugu kufaana, undugu si kufanana. Kwa hiyo wale wote wanaoonyesha kwa kweli kumuunga mkono huyu mtoto wetu tumsaidie, na sio tu huyu, na Watanzania wengine ambao wana shida. Kwa kweli wakati wa shida kama huu ndio wakati wa kuonyesha wewe ni ndugu yake, si kufanana ila kufaana. Nawashukuru sana Watanzania wote ambao wamejitoa kwa hali na mali, kwa hicho kidogo ambacho walichonacho, ambacho wamekitoa kwa ajili ya mtoto huyu kumsaidia kwa kweli, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amsaidie mtoto wetu huyu apate afya njema, matibabu yake yafanikiwe, madaktari Mungu awaongoze ili huyu mtoto wetu kesho na kesho kutwa arudi hapa aendelee na masomo yake vizuri kabisa, na Mwenyezi Mungu na inshallah atakuwa nasi. Sisi tuko pamoja nawe kuhakikisha kwamba huyu mtoto bega kwa bega, mguu kwa mguu, kwa kweli Aende na arudi salama. Mimi nitakusindikiza mpaka kuhakikisha kwamba unaingia kwenye ndege. Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutuhamasisha, kutuweka pamoja wana Mbeya, kutuonyesha kwamba wana Mbeya tu wamoja. Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru sana kutuhamasisha na kutuweka pamoja. Tusingefika katika hali hii. Lakini pia waandishi wa habari, HAROUB TV na crew yote ya waandishi wa habari ambao wamekuwa mstari wa mbele mbele kabisa kuwahamasisha Watanzania kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa kweli hii imeonyesha kwamba Watanzania tunaweza. Nawashukuru sana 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 waandishi wa habari na Mungu awabarikini sana.
Shukuru watu wa Mungu, mbarikiwe. Pia namshukuru mkuu wa mkoa na babangu mwenyewe alisimama hapo mlangoni. Namshukuru sana. Namshukuru sana, Mungu awabariki. Nawashukuru sana. Awape moyo wa hivyo hivyo, nawashukuru.
Wito wako sasa kwa Watanzania?
Muendelee na roho hii ya kuchangia, nawashukuru sana. Mungu awabariki.
Na wewe ulikuja lini kumuona mkuu wa mkoa?
Nilikuja jana,
Na jana hiyo hiyo tukaanza kuchangishana.
ndio, na jana hiyo alinisaidia.
Kwa hiyo tunatoa wito kwamba kwa yoyote mwenye tatizo asisubiri tatizo likue, wafike kwenye maofisi yetu, tunatafuta utaratibu wa pamoja.
Nimshukuru sana.
Wanambeya ni watu wema, na watu wengine waliochanga fedha hizi sio Wanambeya tu, ni nchi nzima ya Tanzania wamechangishana.
Nawashukuru.
Asante sana.
Nakushukuru baba yangu, barikiwe.
Nini? Si ndio? Si mlikuwa mnamuona naumwa? Mlimtegemea mimi mkuu wa mkoa nifike? Si wakuu wa mikoa wengine ningesubiri ofisini, si ndio? Lakini nimemfuata wapi? Na kuna walemavu wengine na wao wanawafuata wapi? Lakini nchi hii ina watu wengi wenye uhitaji na ambao Rais Magufuli anasisitiza tuwasaidie. Lakini je, mkuu wa mkoa anaweza kutembea kila nyumba? Nani awe balozi sahihi? Ni nyinyi wananchi. Ukitoa 1000 Mungu amekulipa. Lakini ukisema 1000 yangu niweke mfukoni ili atakuja mkuu wa mkoa, haitakuja kuwezekana. Jana alipokuja huyu mama mpaka leo tumepata si chini ya milioni 4,500,000. Hamuoni hiyo ni baraka? Na mkuu wa mkoa ametoa kama 50,000 tu. Lakini hela zingine zote zimetolewa na wadau mbalimbali. 10,000, 20,000, 30,000. Na niwapongeze waandishi wa habari wote walivyotangaza kwenye vyombo vya habari. Watu wamerusha pesa kutoka hata nje ya Tanzania.
Huyu baba tukimpa ile hela ya kulipia kodi yako anaweza akaifikisha kwa mwenye nyumba. Haya.
Ile hela ya kulipa kodi ya nyumba.
Kodi ya nyumba tunataka tumpe huyu ili mwenye nyumba unamjua? Haya. Shilingi ngapi miezi 10 iliyobaki?
Maana ndio karibia mwezi wa nane
Kwenye ngapi?
10,000 ambayo alikuwa ni
Alafu na haka katoto nako mtakwenda pale nitawaelekeza apime na yeye afya vizuri. Sawa?
ndio.
Kwenye vifaa vikubwa.
Asante baba, nashukuru.
Nitamuelekeza waziri wa afya.
Asante, nashukuru.
Haya. Hii 100,000 na 10,000.
Haya, hiyo nyumba iko wapi? Hiyo nyumba iko wapi?
Kwa hiyo hiyo wewe uta njoo rafiki yangu njoo.
Twende.
Njoo. Haya. Safi kabisa. Umeona yuko mdogo?
Ya.